Audio Jungle. Audio Jungle.
Watu walimwamini Mungu, lakini yeye alijua ndani ya mawazo yao, alijua kwenda kwao, alijua vile walivyo. Wengine walienda kwa sababu ya ishara, lakini walikuwa waovu. Bwana asifiwe. Wengine walienda kwa sababu ya mikate. Biblia inasema hakujiaminisha kwao, maana aliwajua vile walivyokuwa. Hata leo Yesu akija mahali hapa, kuna wengine watamtukuza kwamba ni Bwana, lakini kutakuweko na watu ambao bado wako na dhambi na wako katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hakujiaminisha. Teihaminiri harepo hegosita teirusiri harepo kabisa he na amanyiriga abantu mo bali ababebe. Alijua kuna watu wabaya. Hata hapa tukifanya operation ili niambiwe kwamba mchungaji, leo fanyeni operation, kuna watu watapatikana wabaya na kuna watu watapatikana wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapatikana wakiwa na mizizi, kuna watu watapatikana wakiwa na vitu vingi, na kuna watu watapatikana wako wazuri. Haleluya. Nikianza operation urasikana omuntu atanyora neipo heri achongeregete agekore omusaraba alafu atorere kweganto fulani. Lakini mwaleni akwama Yesu terona, hey Yesu terona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hapo wako na mizizi wameweka kwenye mifuko, ndio maana Yesu hakujiaminisha kwao, maana hawakuwa wanamwamini Mungu. Ijapokuwa walienda kanisani, walienda kusadiki miujiza ya Yesu, lakini walijifunga hirizi, hakujiaminisha. Haleluya. Kuna wengine walikuwa wanatembea na Yesu, hakujiaminisha kwa sababu alijua watamsaliti. Haleluya. Watamsaliti. Hata hapa usione na hubiri, ni tukifanya operation hapa kuna watakaye nisaliti. Haleluya. Niungie mkono. Kuna wengine wananisaliti hapa, lakini sio wewe. Mbona unaniangalia hivyo? Sio wewe. Haleluya. Kuna wengine wanaweza kusaliti mchungaji, kuna wengine wanaweza kusaliti kanisa. Ndio maana Yesu akaona ya kwamba siwezi kujiaminisha, maana wengine wataniweka kwenye kitanzi, kuna wengine wataniweka kwenye umauti, kuna wengine wataniuza. Kwa hivyo siwezi kujipeleka kwao, maana kuna wengine hawaniamini, wamekuja kwa sababu ya miujiza tu. Wengine wamejifunga hirizi, wengine wanaenda ndago, wengine wanaenda kwa waganga na wachawi. Kwa hivyo sitajiaminisha, maana hawa watu si wote wanayenipenda. Haleluya. Hata hapa kuna wengi ambao wamekuja lakini hawampendi. Kumbuka mahali Yesu alipokutoa na kumbuka saa hizi. Kumbuka saa hizi. Hata wacha tufanye hiyo mwezi ama hii mwezi kuanzia tarehe 1 ama na mwezi wa pili na wa kwanza mwaka uliopita ama mwaka huu ambao tumeanza. Kumbuka kamzizi kako kalikuwa gani? Haleluya. Kamuzizi kako kalikuwa kapi? Kamuzizi kako kalikuwa kapi? Ijapokuwa ulimuomba Mungu, lakini kulikuwa na kamuzizi. Hayo bwana pataka tuna hiyo. Hawataki niguze hapo. Maana mchungaji akiguza hapo hata soda hata kunywa. Maana ameguza vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa na mizizi ya waganga. Wengine wanajijua wenyewe ke haiwo kuigurura sekora garuga anturubeini baba wetu simbe tigankiri gakiri. Haleluya. Nani yule nimegusa? Nani yule ameguswa? Bwana ako na haja na mtu siku ya leo. Wakati ambapo Yesu alifufuka, alienda kuhubiri habari njema, Hapa leo wanaenda kufunguliwa kwa sababu ni Pasaka ya Bwana. Kuna watu ambao walikuwa kwenye mizizi, lakini wanaenda kuacha mizizi kwa sababu Yesu amefufuka. Kuna watu wanaenda kuacha mizizi, maana Yesu amefufuka, anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda na muda mahali Roho wa Bwana atasema simamia hapo, hapo ndipo utakaposimama. Wale watu ambao Yesu hakujiaminisha kwao, lakini aliwapenda. Wakorintho wa kwanza 5:7 na 8. Ninasikanisha kwa sababu uelewe Pasaka, maana nimeona nikihubiri niweke neno kwa dakika 15 hawezi ukaelewa, lakini nataka nikwambie Pasaka. Ukiangalia Mathayo 26 mstari wa 19 hadi 25, ni kitu gani kilichosababisha Yesu hakujiaminisha kwao? Hiyo Mathayo, tuone hiyo Mathayo kwanza. Ni kitu gani kilisababisha Yesu hakujiaminisha kwao? Ijapokuwa nilisema, lakini tukisome kwenye Biblia ili ujue. Iganke no kwa taba haminini. Nkuya bare sibono baragangu nasabire bonanga kuhena. Mpaka niko mahana nihi. Mugaka undi achibuka hayo. Uninda iho. Ndai Tanzania. Ikirachu inangu yole kanisa nyakwa banani. Ndacha niyo tiko. E boda boda ngore kare e oda. Saa 10 baracha bansore. Ndacha hike hara saa 11 nindagorwe sokindinge nemwarama ha nyakwabona ni obuhene muntu atakomanya kana kiwa wateseka tubucha togena na kimutwi tacha tuyi kana ekanisa nyakwabo ni njia hatu ni kuyande kanisa kwanza no ni kiongozi kana mo mushirike nyakwabo tikeji chungacho no ono mweta songora nawe ndewa ni ruhara sihara musiriki hai pefa pastor you know mwalimu tutacha bwana iko kumahakangana kana pamuli nendo chirango tushiriki hamwe eng'ana eno tomai mama na wateseka tamahera pamuli muhanjo tamama na wa kwaba keuni bona iko turakore tutacha tui. Bwana Yesu asifiwe. Unaagiza ni pikipiki saa 10 ti ti ti. Umutemere simu. Oi. Ahikire upe utacha. Tata wane hano gutereboke. Tugende. Mathayo unamsaliti Yesu. Tusome hiyo Mathayo 26:19. Ni kwa nini Yesu hajiaminishi kwa watu? Aliwajua. Alafu tutaona kupitia kwa hiyo Biblia, utaona je, na wewe anakujua? Wasomaji, tugenda haraka jamani.
Inasema, wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza,
Unasema wanafunzi wakafanya vizuri kehara bene Yesu abatebiri
wakaiandaa Pasaka.
bagakore Pasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Hane ahikire omogoroba Yesu naikae hamwe nabo ibiongozi bara bari bagaka bekanisa bara viongozi abanene ehe.
Nao walipokuwa wakila,
Hane bawansere gukuria
alisema, amini nawaambia,
Yesu akagamba takumia ndabatebia
mmoja wenu atanisaliti.
umuwenyu mpaka nkobosana.
Wakahuzunika sana,
Bakarera maembekerero kehayo kuhubiria kehayo esimorere.
wakaanza kumuuliza mmoja mmoja,
Bakabanza kumuburia kumwe kumwe,
ni mimi Bwana?
nuni Yesu
Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami Kikombe.
akababuria Tatege gwaka hayo. Bwana asifiwe. Bakamuburia yuko mna bale kuitanga. Bakamuburia ila kusinuni hivi ni mimi? Yesu akawaambia, ni yule ambaye tunaingiza na yeye mkono kwenye kikombe changu ndiyo atakayenisaliti. Bwana asifiwe. Wakahuzunika. Nataka nikwambie, Yesu hakujiaminisha kwao, maana walikuwa wabaya. Ijapokuwa walikuwa wanakula na Yesu, lakini walikuwa wabaya. Hata hapa tulipo kuna wengine ni wabaya. Hata hapa tulipo wengine ni wabaya kwa sababu ya mtumishi, wengine ni wabaya kwa sababu ya mama mchungaji, wengine ni wabaya kwa sababu ya viongozi, wengine ni viongozi lakini ni wabaya kwa kanisa. Bwana asifiwe. Wabaya. Yesu alijua akakosa kujiaminisha kwao. Onintakore obuhene mbaragambe igo sipendakore, lakini monore. Yesu alijua akanena hayo kwa ajili ya watu. Tuko karibu tumalize hiyo Wakorintho 5:7 na 8. Wakorintho 5:7 na 8. Kwa hivyo Yesu, mstari wa 7 na mstari wa 8. Wakorintho wa kwanza 5.
Nasema basi jisafisheni
Bono.
mkatoa ile chachu ya kale, mpate kuwa tonge jipya, kama vile mlivyo. Hamkuitiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Kristo.
Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na upya, bali kwa yasiyo chachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu Yesu ameisha fufuka, sasa tutoe ile chachu ya zamani tuweke chachu mpya. Haleluya. Hili neno limekuja sawasawa na maono niliyokuambia kwamba Yesu amenituma nije nizungumze na kanisa. Hivyo ndivyo hili neno limekuja. Kwa hivyo ilikuwa wakati wa Pasaka, wakati walipokuwa wanaandaa, Biblia inasema nendeni sasa ukawaambie, toeni chachu ya zamani, mweke chachu mpya. Kuna watu na kuna kanisa ambao Bwana angependa wakati anafufuka afufuke na hilo kanisa. Kuna watu Bwana angelipenda wakati anafufuka afufuke na hao watu. Kuna watu wamefifia, kuna watu wamelala, kuna watu wameenda sehemu nyingine. Bwana anataka warudishe katika njia ya imani, katika njia ya matendo, katika njia ya miujiza, katika njia ya kubarikiwa, maana wameotea. Bwana anataka kuwarejesha tena upya. Akasema, ondoeni chachu ya zamani, muweke chachu mpya ndani yenu. Yaweza kuwa watu hawapendani, lakini maana ya chachu ni kuondoa ule uhasama na kuweka utu mpya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize hapa, nataka nimalize. Nataka unisomee Isaya 60 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Namaliza sasa.
Isaya 60 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Usikie sasa vile neno la Mungu linakuja kwa ujumbe mzito juu ya walioamini Mungu na wale walio kwenye mateso. Biblia inaongea habari zao na habari za kusimama kwao, na Mungu awatetee. Baada ya mambo haya yote kutokea, kuna kitu Bwana anasema. Baada ya kuachana na chachu ndogo ndogo na kuachana na mambo madogo madogo yanayosababisha tusimwone Bwana, baada ya kurekebishana, kuna neno ambalo Isaya 60 mstari wa kwanza linaongelea.
Nasema,
Inasema hivi:
ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
taichoka bono rundi kukugira obulamu bwobo maekeni baada ya kutigana amang'ana garang'anyeregechera munsi yao,
na utukufu wa Bwana umekushukia.
na utukufu wa Bwana umeshuka juu yako. Ulipoachana na yote, Bwana ameshusha utukufu. Sasa ni kuhubiri habari ya Mungu tu, hakuna mambo mengine.
Na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakusukia wewe,
Bwana atakusukia wewe,
na utukufu wake utaonekana juu yako.
utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo umeambiwa tuachane, ni mtu wa sasa akubali kuachana, na sasa tunaambiwa ya kwamba ondokeni, nenda ukahubiri habari njema, ukawagange waliyevunjika mioyo. Kuna watu ambao ni wagonjwa, nendeni ukawahubiri habari njema. Kuna watu ambao wamekwazana, nendeni ukawaambie habari ya Mungu. Kuna watu wengine ni wagonjwa, nendeni ukawatangazie kuponywa. Kuna watu wengine walikuwa wamekufa moyo, nendeni ukawaambie Mungu yupo, maana Yesu amefufuka siku ya leo. Nendeni ukatangazie habari ya Mungu kwao. Biblia inasema ya kwamba nuru ya Bwana imekushukia, maana wewe ndiye umeitwa na Mungu, wewe ndiye uko hai siku ya leo, wewe ndiye unayesikia habari hii. Simama uende watangazie watu, uambie Mungu anaponya, uambie Mungu anainua, uambie Mungu anatakaza, uambie Mungu anawezekana mahali ambapo haiwezekani. Mungu inawezekana kwa Mungu. Njoo twende mbele za Bwana. Kuna watu wamevunjika mioyo, nendeni ukawaambie Mungu anaweza. Kuna watu ambao ni wagonjwa, nendeni ukawaambie Mungu anaponya. Njoo nikuwekee mikono, naye Mungu atakuponya. Kuna watu wengine wameteseka, nenda ukawaambie Mungu ndiye muweza juu yenu. Nenda sasa. Hapo sasa tunatumwa na Mungu, tunaambiwa ya kwamba mataifa yatakuja kwako. Wale ambao hawalijui neno wataona kuanzia wewe, watakuja kusujudia kwa sababu umeamua kumtukuza Bwana, maana umeamua kuhubiri neno la Mungu. Watakuja na kushuka chini ya miguu yako, maana wameona nguvu za Mungu ziko juu yako. Kuna wachawi watakuja, wengine watakuwa na vitisho, wengine watakuja na uchawi wao, lakini neno la Bwana linasema wakati utukufu wa Bwana umekushukia, hao wachawi watainama chini yako, watashuka chini ya miguu yako, maana Mungu amekuangazia, Mungu amekupa neema na kibali, amekupa nguvu. Wakati ambapo ulikuwa chini, unasema ya kwamba sitaweza kuhubiri, Bwana amekupa kipawa cha kuhubiri. Ni wakati Bwana anaweza kukutuma. Ukikubali Bwana akutume, unaenda kuangusha milima na mabonde, unaenda kuangusha Umwambie Yesu anaweza, umwambie Yesu anaponya, umwambie Yesu anatakaza. Bwana atatenda wakati umemwamini. Bwana atatenda wakati umesimama naye. Wacha kuangalia mwenye naye, fanya kazi uliyoitiwa na Mungu. Simama kwa miguu yako. Kuna vitu Bwana anataka afanye mchana wa leo. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Ni wangapi wako tayari kuangaza nuru yao? Maana Bwana ameshusha nuru juu ya watu wake. Kuna watu ambao walikuwa wamefunikwa na giza, kuna watu ambao walikuwa wamefunikwa na nguvu za giza, lakini Bwana ameachilia nuru juu yako. Ni wakati wako uangaze. Biblia inasema wakati ukiangaza, kuna mambo makubwa utafanya, kuna magonjwa yataponywa, kuna miujiza itafanyika. Hiyo ni wakati wako. Mataifa wote watakuja mbele zako. Nataka tumworship Mungu. Ukiwa hapo unasema kwamba ukweli, wakati ambapo Yesu alipokufa, Mariamu alikuwa na shauku kwenda kumpaka mafuta. Hiyo ilikuwa ni huduma. Na mimi mahali nilipo, ningelipenda nifanane na wale wamama, ningelipenda nifanane kama vile walivyokuwa. Sitaonea huduma ya Mungu aibu, nitafanya kama vile Mungu aliyeniagiza. Vile ninaposikia moyoni mwangu nitatekeleza. Wengine wataombea wagonjwa. Ukiwa hapo, njoo tuombe na wewe. Unahitaji tuombe pamoja. Mungu yupo. Biblia inasema, Roho wa Bwana u juu yangu, niwatangazie wanyenyekevu habari njema, niwatangazie waliofungwa kufunguliwa kwao. Hiyo ni Isaya 61. Wapendwa, kuna waliofungwa, kuna waliovunjika mioyo, kuna wagonjwa, kuna wenye matatizo mbalimbali. Wakati ni wako. Bwana ako na haja na moyo wako. Umefika mahali unasema, je, hili nitalifanya namna gani? Umeanza kuvunjika moyo. Isaya 61 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu na kuwaganga waliovunjika mioyo. Kiwa hapo, sikia moyo wako umevunjika, hauna amani, unajiuliza hili nitalifanya namna gani? Mungu ako na jibu la maisha yako. Kiwa magonjwa yamekutesa, Mungu yupo. Ni wakati wa kumwita Mungu. Taka tumwabudishe kwa ufupi. Ukiwa hapo nasikia sauti hiyo, ni heri ungemulilia Mungu na uje tuombe pamoja nawe. Biblia inasema ni sauti ya mtu aliye nyikani. Sante Bwana, ninakuinua Masia, ninakupa sifa Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Utukufu ni wako. Sante